Yu hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, moja kati ya kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz alichoweza kufunguka ni kuhusiana na utofauti mkubwa ambao ulio baina ya Zuchu pamoja na mrembo Aliyah. Kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba kuna utofauti mkubwa baina ya Zuchu pamoja na Aliyah, kwani watu wengi hawalijui hili, na leo hii nataka kuweza kuwatambua, kuwaeleza kwamba ni kwa nini mimi na bibi ya Zuchu tunaendana na kila kitu ambacho anachokifanya na mimi nakuwa na muappreciate. Utofauti wa kwanza, bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kuanzia kwenye masuala mazima ya mavazi. Anakuambia kwamba mavazi ambayo anayo ninayovaa mimi, bibie Zuchu na yeye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvaa. It means kwamba hata nikinunua vazi langu bibie Zuchu ana uwezo wa kuvaa, na hata Zuchu akinunua vazi lake nje ya magauni nini, lakini tunazungumzia masuala mazima kama ni shati ama t-shirt ama chochote kile ambacho kinaweza kunifiti mimi basi navaa. Lakini pia aliweza kuweka utofauti mwingineo akisema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye mwenye heshima, pia hana tantalila tantalila. Lakini ukija kwa upande wa Aliyah bwana, ni mwanamke ambaye mwenye lawama, yaani kama hujampatia kitu chochote atatoa lawama nyingi sana, hata kukuzalilisha atakuzalilisha. Mara nyingi huwa namuonaga anaenda kwa mama yangu anatoa lawama, Diamond hajanifanya hivi, yani huo ndo tofauti wao. Lakini kingine pia Zuchu ni mwanamke ambaye mwenye uvumilivu wa hali ya juu sana, lakini kwa upande wa bibi Aliyah bwana si mvumilivu. Kwa haya matukio ambayo ninayomfanyia bibi Zuchu, ingekuwa ni Aliyah hapo kama mwenyewe anavyodai, aisee, kiukweli nafikiri mpaka polisi sasa hivi tungeshaweza kupelekana, na huenda hata hao watu ambao ninaohusia nao angeshaweza kwenda kuwapa onyo na kuwapa vitisho vikali sana. Lakini kwa upande wa bibi Zuchu mambo yake huwa anamaliza kiutu uzima, kwani anakijua ni kitu gani ambacho anachokifanya. Na tukirudi kwa upande mwingine, Zuchu ni mpambanaji, lakini Aliyah anakaa tu unasubiri kuweza kuletewa. Hicho nacho ndo kitu kikubwa ambacho ninachompendea mrembo Zuchu. Lakini Aliyah yeye akiambiwa kwamba afanye kitu fulani, kiukweli anakasirika na anatamani kuweza kupata pesa kiwepesi zaidi. Lakini Zuchu unakuta halali anatumia nguvu yake, akili yake kuweza kufanya jambo kubwa la kiutofauti. Nafikiri watu wote mnaona ni jinsi gani bibi Zuchu anapambana ili kuweza kufanikisha ndoto zake ambazo anazozitaka katika maisha yake yote. Bwana, huo ndio tofauti mkubwa ambao Diamond Platnumz ameweza kutoa baina ya Aliyah pamoja na mrembo Zuchu, lakini ameongea vitu vingi vya kumsifia bibi Zuchu kwamba Zuchu ni mwanamke pekee ambaye anayempenda na sio bibi Aliyah, licha ya kwamba wameweza kufunga ndoa za kimila, lakini kwa upande wake yeye anakuambia mapenzi yake yote amewekeza kwa mrembo Zuchu. Bwana, mambo ndo kama hivyo yanavyozidi kutaradadi, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema.